Sasa taarifa ya kusikitisha mtazamaji, ambapo uchunguzi wa kupotea na kifo cha msimamizi wa uchaguzi katika eneo la Embakasi Mashariki Daniel Musyoka umeanza.
Na mwili wa mwenda zake ulipatikana kichakani Kilombero huko Loitoktok, kaunti ya Kajiado leo usiku wa kuamkia leo, siku 5 tangu kupotea kwake akiwa kazini.
Bridget Ngana ana maelezo zaidi.
Familia ya Daniel Musyoka iliandamana na maafisa wa jinai hadi kwenye kichaka hiki eneo la Kilombero, kilomita 2 kutoka mji wa Loitoktok, kaunti ya Kajiado. Ni katika mtaro huu ndipo wafugaji walipata mwili wake Daniel Musyoka, msimamizi wa uchaguzi eneo bunge la Embakasi Mashariki.
Na tulipoleta kwa hapo mochari, tukatoa tangazo kwamba kuna mwili umepatikana. Kuna jamii ya hawa ya huyu mtu akakuja akamtambua kwamba ni mtu wao ambaye nimeconfirm kwamba anaitwa Daniel Mbolu Musyoka. Kazi alikuwa anafanya kazi hapa akiwa IEBC kabla hajaenda huko Nairobi, kuwa transfer aende Nairobi.
Kwa siku 4, familia ya Musyoka ilikuwa inamsaka baada ya kutoweka alipokuwa kazini katika kituo cha kujumulisha kura cha Embakasi Mashariki, na walitumai wangempata akiwa hai.
Tumesikitika sana kupata hii maneno, sababu tumekuwa tukifuatilia na tulikuwa tunatarajia tutampata akiwa hai.
Huyo ni brother yangu mdogo, ndiye amenifuata. Ni yeye tulikuwa tunategemea. Kwanza wazazi walikuwa wanamtegemea sana.
Nyumbani kwake kaunti ya Nakuru, majirani na marafiki walikerwa mno na taarifa ya kufariki kwa Musyoka, huku wakitaka sababu ya mauaji yake kuchunguzwa kikamilifu.
Juu kila kitu ina happeningi, tunaambiwa justice itapatikana, haipatikani. Kwa sababu alikuwa anafanyia serikali. Letu tu tunaomba justice.
Mbona kila mwaka wa election ikifanyika lazima mtu akufe? Last time tulisikia Msando, hiyo election nyingine. Sasa tumesikia ni Musyoka. Kwani nini nakula kingine kwa serikali? Tunaomba justice ya Musyoka ipatikane.
Mwili wa mwenda zake utafanyiwa upasuaji wa kutathmini kilichomuua katika hospitali ya kaunti ndogo ya Loitoktok, kaunti ya Kajiado, Jumatano hii. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.